Kwa majina naitwa Timothy Francis, ni afisa habari wa Fountain Gate Princess, timu inayoshiriki ligi kuu soka la wanawake Tanzania bara. Kwa ufupi tu, mpaka sasa tuko kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kipekee tumecheza michezo minne, michezo ambayo miwili tumecheza nyumbani, lakini miwili tumecheza tukiwa ugenini. Mpaka sasa tumebahatika kukusanya pointi takriban 10 ambazo zimetufanya kukaa kwenye nafasi ya pili.
Na ukiangalia mmeanza vizuri, siri kubwa ni nini? Tunaona mnaziacha Simba na Yanga pia. Siri kubwa ni nini? Na pia kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi ya wanawake.
Kwangu naweza nikasema kwamba ni hamasa ambayo ipo ndani ya timu, umoja, ushirikiano uliopo baina ya viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji ndio siri kubwa ambayo inafanya timu hii kufanya vizuri, pamoja na mambo mengine yote ambayo yanafanyika ndani ya timu, lakini kubwa zaidi ni ushirikiano pamoja na muunganiko uliopo katika nyanja zote tatu, nikizungumzia upande wa viongozi, upande wa benchi la ufundi, lakini pia upande wa wachezaji. Umeona kuna usajili mkubwa umeweza kufanyika msimu huu, dirisha kubwa lilivyofunguliwa, dirisha dogo, kuna maingizo mapya yameingia. Kwa hiyo unaweza ukaona tamaa kubwa tulionayo msimu huu ni kufanya vizuri, kuwa vizuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeweza kujiwekea kwa msimu huu wa 21-22.
Na timu nyingi tunaziona hizi ambazo ziko katika daraja la kati, chini, zimekuwa zinaanza vizuri hivi hivi. Nyinyi malengo yenu na mlipofikia sasa hivi, je, tutegemee kuwa na mwendelezo kama huu hapa au?
Sisi nafikiri kila mmoja ana mahitaji yake. Sisi kama klabu tumeshapata malengo kutoka kwa viongozi. Viongozi wametupa klabu kwamba wana nini ambacho wanakihitaji kwa msimu huu, na sisi kama klabu tukapeleka kwa viongozi ili tuweze kufanikisha. Basi tunahitaji kwa mambo haya yakae hivi, yakiwa sawa, basi tunaamini tunakwenda kuyafikia malengo ambayo tunajiwekea. Viongozi wamepambana, wamehakikisha tunapata kile ambacho tunakihitaji. Kwanza tulitamani kuwa na timu nzuri, timu iliyo bora, timu ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya chochote kitakachokihitaji, itasafiri kwa wakati, itapata malazi mazuri, itapata kila kitu ambacho naamini kama mchezaji atakuwa anakifurahia kinaweza kupatikana. Kwa hiyo tu niseme kwamba tunashukuru pia kwa wadhamini wetu ambao wameweza kutuunga mkono hapa, nikiwazungumzia UBA ambao wao wanasimama kwa ajili ya kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, ambaye kwa mwezi, kila mwezi mchezaji bora anaweza kupata kitita cha shilingi 200,000 pamoja na tuzo ambaye anaipata. Lakini pia tunawazungumzia Gate Security ambao wao wanatufanya kuwa salama sehemu yoyote tunapokuwa, mechi tunapocheza tunakuwa salama kwa kupata ulinzi. Lakini pia tuna bila kuwasahau Jeff Solution, Jeff Management ambao wao wanahusika zaidi na kutufanya sisi tuwapate hawa watu ambao nimeweza kuwataja, mfano UBA, Gate Security, wao ndio wanahusika nao zaidi. Lakini pia ni Fountain Gate School ambayo wao ndio mdhamini mkuu wa klabu yetu ya Fountain Gate Princess, wao ndio wanahusika moja kwa moja na mambo yote ambayo yanafanyika ndani ya timu. Kwa hiyo kupitia hawa wanafanya timu yetu ipate matokeo bora, timu yetu iishi vizuri, timu yetu ifanye kila ambalo hili mpaka sasa kwenye hii michezo minne umeweza kuiona.
Tumeutazama mchezo wa Simba Queens na Young Princess, na nyie Fountain Gate mlikuwepo mkiutazama huu mchezo. Nafikiri kwa hizi timu mbili msimu huu hapa, nafikiri ushindani mnaweza mkakabiliana nao.
Sisi hatuna mshindani mmoja. Kila yoyote aliyoko kwenye ligi kuu tunaamini kwetu ni mshindani kwa sababu tayari yupo kwa ajili ya kupambana kupata ubingwa. Kwa hiyo sisi hatumwangalii Simba, hatumwangalii Yanga, hatumwangalii JKT. Yoyote tutakayekutana naye sisi kwetu tunahitaji kupata pointi 3 ili tuweze kufikia malengo yetu kama klabu tulivyojiwekea.
Lakini katika wadhamini ambao umezungumzia na uwekezaji ambao mmeweka sasa hivi, mnaonekana kabisa mpo katika ushindani na hizi timu kwa sababu na zenyewe zenye usajili, zina usajili mkubwa pia.
Ushindani kama kwenye engo ya uwekezaji naweza nikasema sawa, tupo kwenye nyanja moja, mstari mmoja ambao tunakimbizana pamoja na Simba na Yanga na baadhi ya timu ambazo zimeweza kuwekeza kwa asilimia kubwa kwenye soka la wanawake. Mimi niseme tu kwamba msimu huu tunataka kujipambanua, kujionyesha utofauti na kuonyesha ukubwa wa klabu yetu ya Fountain Gate Princess uko kwenye maeneo yapi ambayo tunaweza kuyazungumza wakati wowote na saa yoyote.
Na labda mashabiki Wa Dodoma na pia wa soka la wanawake kwa ujumla, lakini pia Fountain Gate tunawaambia?
Sisi hatuna mashabiki Dodoma tu peke yake. Sisi Fountain Gate kwanza, utambue tu kwamba tupo ndani ya mikoa mitatu, tuna rasilimali ambazo zinatufanya kuwa na mashabiki. Lakini pia tuna mashabiki mikoa mingine yote ambayo tumeweza kupita kwenda kucheza mechi, tumepata support kubwa ya mashabiki. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Dodoma, mimi niseme tu kwamba tunawapenda kwa sababu tunaona morali, tunaona support yao, wameweza kusafiri na sisi kutoka hapa kwenda Arusha, lakini tumetoka nao Arusha kwenda nao Pwani kwenye michezo hiyo miwili ambayo tumekwenda kucheza. Tumeona support yao, tumeona nguvu yao, tumeona matamanio yao kwa klabu yao pendwa ya Fountain Gate Princess, na sisi tuwaahidi tu kuto kuwaangusha, kuhakikisha tunawapa furaha msimu huu wa 21-22.